Jana ilikuwa ni birthday party ama siku ya kuzaliwa ya mtoto wa kwake Alikiba, Kiba Junior, mtoto ambaye amezaa na mwanamke mwingine tofauti kabisa na Amina Rikesh. Lakini bana, jana siku ya birthday ya kwake huyu mtoto Kiba Junior, Alikiba aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akamuwisha happy birthday mtoto wake, na kwa maneno yake tu mafupi, tunafahamu Alikiba yeye huwa hana mbwembwe nyingi sana linapokuja suala zima la kuishi watoto wake birthday ama watu wake wa karibu, huwa hana maneno kama ambavyo wengine wanakuwaga wana paragraph la kueleza ni yapi wamepitia, vitu gani wamefanya na nini na nini, na yote tu ni katika kuhakikisha wanatoa kile wanachokifurahisha. Lakini kwake Alikiba yeye aliweza tu kuandika simple caption ambayo ilikuwa inasema happy birthday Than, akamtagi Kiba Junior, Mwenyezi Mungu akuongeze inshallah, supported by King Kiba. King Kiba. Hizo ndo mambo za kwake Alikiba, short but clear. Lakini bana, baada ya yeye kuposti hicho alichokiposti, watu pia wakavolunteer kutoa wishes za happy birthday. Lakini katika hili ambalo limefanyika jana la mtoto wa kwake Alikiba kuwa na birthday na akawishiwa na baba yake, kingine kilichokuja kutengeneza headline sana kuhusiana na hii issue ni baada ya Amina Rikesh, mke wa kwake Alikiba, kumuishi huyu kijana happy birthday. Tunafahamu sio mtoto wake, ni mtoto wa Alikiba na amezaa na mwanamke mwingine, na Amina tunafahamu ndo the main wife wa kwake Alikiba, na japokuwa wameshapitia vitu vingi sana vya hapa na pale kule nyuma na ambavyo viliwahi kutengeneza headline kama zote, lakini still Amina Rikesh ameonekana kuijali na kuipenda familia ya kwake Alikiba. Na jana bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake aliweza kumuwish Kiba Junior happy birthday na akatengeneza headline kama zote baada ya kusema happy birthday big boy, may each year brings you more dreams and louder. Akamtagi Kiba Junior akimaanisha kwamba heri ya kuzaliwa kaka mkubwa, naomba kila mwaka unaongezwa ukuongezee baraka na uweze kutimiza ndoto zako. Akamtagi Kiba Junior. Maneno ya kwake Amina Rikesh yametengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wamemsifu Amina Rikesh kwa kuwa mke bora kwa Alikiba, pamoja na ups and down ambazo wamepitia, lakini still ameonekana kuikubali na kuipenda familia ya kwake Alikiba. Ni kitu kikubwa sana na ambacho wengi hawakukitarajia, kwa sababu tumeshasikia vitu vingi sana hapo nyuma vikimhusu Alikiba na mke wake, migogoro ambayo ilitokea hasa hasa baada ya Amina Rikesh kushindwa kuishi hapa TZ na kuamua kurudi kwao nchini Kenya 254 ambako amekuwa akiishi mpaka hivi sasa. Pia siku chache tu zilizopita tulisikia tetesi nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana Amina Rikesh ameshaamua kurudi Bongo na ametua Bongo kisirisiri, na Alikiba kama Alikiba hataki kuweka hii publicly kwa sababu ya privacy za familia yake. Lakini hata hivyo tunafahamu kabisa kwamba Alikiba mambo yake huwa hapendi sana yawe kwenye mitandao na always hujitahidi sana kufanya vitu vyake kwa siri sana na kusababisha watu washindwe namna ya kujua Alikiba anaishi vipi na familia yake, anapitia yapi na anafesi vitu gani. Of course mara chache sana kukuta vitu vya Alikiba vina link kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni watu ambao wamejiweka private life yao hawataki iwe kwenye mitandao, na Alikiba akivuma kwenye mitandao ujue ni kikazi tu, huwa hapendi kabisa maisha binafsi ya kwake yeye na familia yake yawe kwenye mitandao. Ni amejijengea hivyo, na hii pia imekuwa ikimsaidia Alikiba kuepuka scandals za hapa na pale. Zoe pia kama star sometime huwa kuna vitu vina link. Mfano mzuri kabisa ni kipindi ambacho ameachana na Amina Rikesh, kipindi ambacho Amina Rikesh na Alikiba wana migogoro ndani ya nyumba. Vitu vingi sana vilisemwa, vitu vingi vililinki, na tulisikia mambo mengi sana kuhusiana na familia ya Alikiba ambayo yaliwaacha watu wengi hoi bin taabani, midomo wazi, wasiamini na wasijue nini cha kufanya kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye familia ya Alikiba na Amina Rikesh. Of course tulisikia mambo mengi sana, tukasikia Amina Rikesh Sana amekuwa akimburuza kaka yetu Alikiba makofi na kusababisha migogoro ya hapa na pale pale ndani ya nyumba. Lakini pia tukasikia Alikiba ndo mzembe, ameruhusu wanafamilia wa take over, yani watawale nyumbani kwa Amina Rikesh, kitu ambayo Amina hajaipenda na akaamua kuweka kauzibe hivi, huku Alikiba akishindwa kuelewa na kuamua kumfukuza. Of course pia wakati Kituga na nani huyu na Chidi kuondoka, I mean Kituga na Chidi kuamua kujiondoa katika record label ya King Music Record. Kulikuwa na story nyingi sana na ilisemekana Amina Rikesh alifurahi sana kwa sababu ni watu ambao walikuwa wakimkera sana wakati anaishi na Alikiba, na hii ni baada ya wao kumjazia nyumba alafu kumnyima uhuru wa kuwa na maisha bora na mume wake. Of course tuliona vile Amina alikuwa akirusha shades za hapa na pale kipindi hicho, lakini pia tuliona kipindi Diva the Boss ameamua kuyanika mahusiano yake wazi kabisa, mahusiano yake yeye Diva na Alikiba. Tuliona Amina Rikesh alivyofurahia na kuposti vitu fulani hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, vitu ambavyo vilitengeneza headline kama zote na kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakijiuliza imekuwa vipi, mbona Amina anasherekea na mambo kama hizo. Of course wengine pia walimuelewa Amina na kusema kwamba Amina ni mkimya sana na huwa hapendi vitu vya mitandao, that's why hata akaunti yake ipo private na amefollow watu wachache sana, na nafahamu ye ni mke wa star, na tunafahamu Alikiba mpaka hivi sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram yeye ana followers zaidi ya milioni 5 point something hivi. So unaweza ukaimagine Amina Rikesh ana laki kama tuna sehemu hivi, na hataki kuwafungulia watu makufuli ama kuwaruhusu watu wamjue sana. Ni wale ambao walikuwa wamemfollow mwanzo ndo wanaendelea kupata access ya kuona vitu vya Amina Rikesh, lakini sio mtu ambaye ana accept friend request kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni kwa sababu huwa hapendi mambo private ya kwake yeye kuwa kwenye mitandao ya kijamii, na that's why ikitokea time Amina Rikesh akajitokeza kimasomaso na kusema kitu, wengi huwa wanakichukulia kwa ukubwa sana, kwa sababu Amina Rikesh huwa sio mtu wa kuongea, na anapoongea basi jua limemfika haswa. Baada ya kile kilichotokea kati ya Diva the Boss na Alikiba, kulikuwa kimya sana. Alikiba akawa busy na projekti zake, lakini pia Amina Rikesh akawa kimya hivi. Lakini baadaye ghafla tu binivu tukasikia tetesi kwamba Amina Rikesh amerejea Tanzania na kwa hivi sasa anaishi na Alikiba kwa mara nyingine tena. So tunafahamu kipindi ambacho Diva the Boss ameanika mahusiano yake wazi na Alikiba, Amina Rikesh alifuta picha zote za Alikiba kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hivyo headline zikawa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana Alikiba na Amina hamna tena nuru ama mwanga wao kuja kurudiana. Of course baada ya yote hayo kutokea, mambo yaligeuka na Amina Rikesh inaonekana kama amesamehe kila kitu na ameamua kwa dhati kujirudi kwa Alikiba, na ameendelea kutoa sapoti kwa watoto wa Alikiba na issue kama hizo. Of course watu wengi sana kwenye mitandao wamekuwa wakipenda couple ya kwake Alikiba na Amina Rikesh, na wengi wanamwambia Alikiba asije akathubutu kumwacha Amina Rikesh kwa sababu ni mtu sahihi sana. Imagine anawapenda watoto wote wa Alikiba, wala lozana wanawake wengine, hata huyu ambaye amezaa yeye na Alikiba. Ni wachache sana ambao wanaweza wakawa accept watoto ambao wamezaliwa na wanawake wengine, wawape sapoti, wawadhamini kama wao na vitu kama hizo. Lakini ndio hivyo, kila kitu kinapangwa na kila kitu kinatokea kwa sababu, na saizi ndio hivyo, Amina Rikesh imesemekana yupo na Alikiba, wanaendelea kuenjoy na anaendelea kutoa sapoti kwa familia nzima ya Ali Salehe Kiba ama Alikiba. Na tunakumbuka tu hata siku ya birthday party ya kwake Amina Rikesh, Alikiba alimsurprise sana Amina Rikesh baada ya kusema happy birthday wife wa dunia. Ilikuwa ni caption ndogo sana lakini ambayo iliwafurahisha mashabiki wengi sana wa hii couple ya kwake Alikiba na Amina Rikesh, na wengi wakamwambia Alikiba Kweli ni kizungumkuti, yani ni mtu ambaye anawaacha watu wazungumze we kwenye mitandao ya kijamii, alafu mwisho wa siku analipuka na kuwaacha watu hoi bin taabani, kwa sababu kwa kipindi hicho stori za Alikiba na Amina kutengana zilikuwa zimeshika hatamu kila mahali, lakini ghafla tu Binivu akasema yule ndo wife wa dunia, hamuoni mwingine zaidi ya Amina Rikesh. So means baada ya hapo maybe waliamua kureconcile na saizi mambo ni bulbul, ma wishes kama yote, ma happy birthday kama yote na vitu kama hizo. Mimi naomba niishie hapo tu kwa leo. Msisahau tu kusubscribe kisha kuweka on notification zenu, mwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapowapostia video yetu mpya. Mkilike, mkacomment na kushare pia mnakuwa umetisha sana. Zela ndo langu jina, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.